Je, uchumi wa Kenya uko imara ama unayumba?
Kenya tuko sawa na Kenya haina shida na tunaendelea mbele. Hiyo nataka niwahakikishie, there's no reason to be concerned. Ni wengine ambao hawana maneno mengine ya kufanya isipokuwa kuongea, na uhuru wa kuongea huko, wacha waseme.
Ni jibu lake Rais Uhuru Kenyatta Jumapili ambalo wadadisi wametoa maoni kinzani. Chama cha ODM kimeitaka serikali kuelezea kinagaubaga jinsi ilivyotumia pesa za mauzo ya dhamana ya euro ya shilingi bilioni 141. Chama cha ODM kimedai pesa hizo zilifujwa ilhali zingetumika kutekeleza miradi mikubwa kama vile ujenzi wa barabara kama ile kuu ya Thika, mradi wa KenGen wa kuzalisha kawi ya megawati 280 au hata ujenzi wa bandari ya Lamu.
Uhuru's take on our economy convinces us that he does not live in Kenya. So we are here to tell Uhuru, Mr. President, come back home to see and feel the pain of Kenyans.
Jubilee's Anglo Leasing is a Eurobond. There is a lot that meets the eye. We are going to deep dig. We will ask to know every penny of that money and how it was spent, and we will make it known to Kenyans how gross a violation of our constitution that the Jubilee regime has done.
The Jubilee government is the national disaster that is crushing this country. And Kenyans must declare now the Jubilee government a national disaster for aiding and abetting massive corruption as it comes and goes.
Sasa wanasiasa wa CORD wanataka serikali kuelezea kwa kina jinsi kandarasi hiyo ilivyotolewa, mashirika au taasisi za serikali na zisizo za serikali zilizohusika na miradi ambapo pesa hizo zilitumika.
What did the government do with the 141 shillings billion? The 141 billion shillings. We insist that this kind of money cannot be absorbed by the Kenyan economy in 1 year. And if it were, the result would be visible from far and wide.
Aidha, chama hicho kimeshikilia kwamba waziri wa fedha Henry Rotich alikiuka sheria kuhusu dhamana hiyo, huku kikijiandaa kushinikiza kuondolewa kwake mamlakani.